Ukosefu wa elimu ya masuala ya fedha unaosababisha changamoto ya watu wengi kutojua matumizi sahihi ya fedha imelazimu Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuja na mfumo jumuishi wa elimu ya fedha utakaofundishwa kuanzia ngazi ya elimu ya msingi hadi vyuo vikuu. Mfumo huu umekuja ili kukidhi mahitaji ya jamii baada ya kubainika watu wengi wanaokopa wanakosa elimu jumuishi ya fedha na hivyo hupata madhara ya mikopo wanayokopa, ikiwa ni pamoja na mali zao kuuzwa baada ya kushindwa kulipa.
Benki Kuu inashirikiana na taasisi zingine za elimu ili kushughulikia hili swala la elimu ya fedha katika Watanzania ambao wako nje ya mfumo wa elimu.
Ukisema kwenye ngazi za chini ni kumaanisha kwamba ni shule za msingi ama ni maeneo yepi?
Unazungumzia shule za msingi pamoja na sekondari. Kwa hiyo kwa shule za msingi swala la elimu ya fedha limeweza kuchopekwa kama moja ya masuala mtambuka katika somo la hisabati. Alafu tukija katika level ya sekondari, elimu ya fedha imeenda kusimama kama somo. Kwa hiyo itafundishwa kama somo katika mitaala ya shule za sekondari.
Vipi kwa wanafunzi ambao kwa sasa wako kwenye vyuo vikuu, wao wanatekeleza vipi huu mtaala?
Kwa wanafunzi ambao wako katika ngazi ya vyuo vikuu, elimu ya fedha itachopekwa kama moja ya masuala mtambuka. Kama unafahamu kwamba kuna masuala mtambuka kama elimu ya kuhusiana na masuala ya kijinsia. Vile vile elimu ya fedha itachopekwa kwenye masomo ambayo yanafundishwa katika ngazi ya vyuo vikuu. Kwa hiyo tumeshirikiana na Wizara ya Elimu kuandaa mwongozo wa kuchopeka elimu ya fedha kwenye mtaala.
Nje ya wanafunzi ambao wako mashuleni kwa sasa hivi, lakini wako raia wengine katika maeneo mbalimbali ya nchi ambao nao kwa namna moja ama nyingine elimu ya fedha na kwenye ni changamoto. Hawa ni kwa kiasi gani umewaangazia?
Kupitia huu programu ya uelimishaji wa elimu ya fedha tunatekeleza mpango, tunatekeleza mtaala wa uelimishaji wa elimu ya fedha. Au wakufunzi wanapita katika hiyo program. Baada ya kupita kwenye hiyo program, then wanapewa vyeti vya ithibati.
Kwa kiasi gani kuto kuwepo kwa elimu ya fedha kwenye jamii kunaleta hasara, na ni hasara zipi hasa ambazo mmeziona kwa kutokuwa na elimu ya fedha?
Ziko hasara mbalimbali ambavyo tumeweza kuzigundua. Kwa mfano, unakuta watu wengi tumeja kugundua kwamba wanaenda kukopa kwenye taasisi za fedha ambazo hazijasajiliwa. Matokeo yake wanapata riba kubwa, au wakati mwingine wakishindwa kurudisha ile mikopo, zile taasisi mara nyingi hazifuati taratibu katika kurejesha ile mikopo. Kwa hiyo unakuta wengine wanafilisiwa hata bila kufuata utaratibu. Ukiwa na elimu ya fedha utafahamu namna ya kuitumia hata fedha ambayo umeipata. Hiyo ni pamoja na kufanya budgeting, kujua hiki ninachokipata kiasi gani niweze kuwekeza na kiasi gani nikitumie kwenye matumizi yangu ya kawaida.
Utekelezaji wa mtaala unaanza lini haswa?
Kwa shule za msingi utekelezaji wa elimu ya fedha au programu za elimu ya fedha unaenda sambamba na utekelezaji wa mitaala mipya ya elimu ya fedha ambayo tayari imeshatolewa na Wizara ya Elimu. Na kwa upande wa vyuo vikuu, maboresho ya mitaala yanafanyika kwa kipindi hichi. Kwa hiyo mara baada ya maboresho haya kukamilika, swala la elimu ya fedha vile vile litaanza kutekelezwa sambamba na mitaala mipya.
Ni muhimu sana kwa sababu masuala ya fedha yanamgusa kila mtu. Watu wengi wanafanya biashara, wanatunza fedha lakini wanakosea.
Lakini unakuta kama mitaani, unakuta mtu ameenda anabebewa vyombo, mtu anaenda, yani watu wanadhalilika kwa kweli. Kwa hiyo mimi naona kama serikali imeliona hilo itasaidia.
Ni Mary Kiheni huyo mkazi wa Dar es Salaam akitoa maoni yake kuhusiana na mfumo huo wa elimu jumuishi kuhusiana na elimu ya fedha ambayo itatolewa sasa kuanzia shule ya msingi hadi chuo kikuu. Na basi hebu tugeukie kwenye ripoti yao. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, yani NBC, kupitia utafiti wa ufuatiliaji wa kaya, yani National Panel Survey, yani NPS ya mwaka 2020-2021 ilionyesha kwamba asilimia 80 ya watu wanaochukua mikopo hutumia kwenye shughuli zisizorejesha, ambapo ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa kwenye watu watano waliochukua mikopo, wanne kati yao wameitumia mikopo hiyo nje ya malengo yaliyokusudiwa. Matumizi yenyewe kwa Asilimia, wacha nikuoneshe hapa namna ambavyo inaenda. Matumizi ya kawaida mathalan yanatumika kwa asilimia 31.8, huku biashara ikiwa asilimia 26.4, asilimia 13.1 ni katika ada ama elimu, na kwenye matibabu anatumia asilimia 12.4, huku makazi ni asilimia 11.7, matumizi mengine ni asilimia 11, pembejeo ni asilimia 8.5, huku unaonunua ardhi inakuwa ni asilimia 1.9, na unaotumia kwa ajili ya kufunga ndoa ama kufanya sherehe za aina yoyote ni asilimia 1.1. Yani hii ni kusema ya kwamba katika vile vikopo ambavyo mtu anatenga, hivi alivyotenga ndivyo namna anavyotumia kwa asilimia 100.